Sana. Tena mimi nashukuru kwa sababu nimepata muda. Nilikuwa nimejitayarisha by the way. Lakini kutokana na simu za baadhi ya wasanii kunipigia kama siku mbili nyuma na mazingira kwamba da bwana brother au bwana Jux, inabidi tufanye hivi na hivi, haiwezekani hapa kuwa hivi. Nikaona no, mashabiki zangu nitawakatili hao watu wasipokuwepo kwa sababu wao wanawapenda pia. Ndio tukaenda tarehe 7. Kwa hiyo nje ya burudani itafanyika show ambayo mimi binafsi sijawahi kufanya. Nitafanya vitu tofauti sana. Najua kuna watu wengine wanasema da, Jux siku hizi anacheza. Hatujua kama Jux siku hizi anafanya hivi. Ukija tarehe 7 utaona vitu vingi sana ambavyo nitakusurprise. Kwa hiyo tarehe 7 mimi naomba watu wote wajitokeze, muda sio mrefu. Sehemu za kupata tickets zitatajwa. Watu wachukue tiketi zao mapema. Wafike mapema na viko tayari vituo eh? Nadhani hapa Bwana Ray atanionyesha vituo niviseme kabisa, na pia nitawapostia tena kwa kuwakumbusha watu. Mambo yako mengi sana, kuanzia nitavovaa, kuanzia nitavo perform, nitashirikiana na mastylist wengi wa Tanzania ambao wana uwezo huo. Unajua show sio mimi tu, mimi na brand yangu ya African Boy ipo, lakini pia kuna watu wengine pia wanaweza kwenye sanaa yetu pia wana mchango wa kufanya vipi. Mtawaona, mtawasikia mkiwa mnaendelea kwenye posti zangu. Kwa kikubwa hii siku ya tarehe 7 tunataka iwe siku ya, I can say the industry day. Yani mtu yoyote ambaye anapenda mziki, nataka iwe show moja ambayo itaweka alama na itaongeza kitu kwenye mziki wetu. Na mimi nina kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu nimekuwa kwenye mziki muda mrefu sana. Kwa hiyo tarehe 7, narudia tena, tarehe 7 mwezi wa 12 Jumatano. Kwa nini Jumatano? Narudi pale pale kwenye point yangu, kwa sababu wasanii wengi weekends na mwisho wa wiki wanakuwa na kazi nyingi sana za kufanya, na mimi nia yangu at least basi wakati na perform asilimia fulani ya wasanii niwe nao kwenye stage. Ndio sababu hata hiyo tarehe kuiweka hiyo tarehe 7. Na itakuwa ni wiki nzuri sana, wiki inaenda kwenye holidays na hivyo, na mwezi wa 12 huu. Kwa hiyo Jumatano, kwa sababu nataka kila mtu awepo, na kweli wengi wao watakuwepo, na hata zaidi watu wote ambao ni mashuhuri hapa mjini, watu wote maarufu, marafiki zangu, watu tunashirikiana nao, hiyo siku ya tarehe 7 wote watakuwepo kwenye hiyo show. Venue yetu ni hii hapa. Ya, hiyo ndo kitu kikubwa naweza nikasema. Vituo ni tayari, si ndio? Ya, na sasa hivi ninavyoongea unaweza ukapata tiketi zako ziko tayari. Tiketi za VIP ambao unaweza ukapata meza kwa 2 million. Hiyo meza milioni 2 mnakuwa watu 8. Mnapata na vinywaji pale. Kuna package mimi nitaipost, wataiona watu kwenye Instagram yangu na sehemu zingine tofauti tofauti. Mnakuwa watu 8 kwa milioni 2, mnakaa kwenye table, mtakuwa na access ya VIP ya kuja kukutana na mimi na wasanii wengine kwenye backstage ukiwa na hiyo meza yako. Kwa hiyo na rafiki zako 8, mkija mtakaa treatment ya VIP show classic na mtapata drinks pia. Lakini pia kama utanunua tiketi mapema utapata tiketi kwa shilingi 30,000. Lakini siku zinavyozidi kwenda mbele, ukichelewa bei inazidi ya tiketi. Tunajua kuna wale watu wa siku za mwisho, bwana leo tiketi, lakini mimi nashauri tununue tiketi mapema tuepuke usumbufu. Kwa sababu inavyozidi kwenda mbele bei inazidi. Inaweza kutoka 30,000 ikaja kufika hadi 100,000. Kwa nini hivyo wakati taarifa unayo mapema? Chukua tiketi yako mapema, utoe usumbufu. Vituo ambao utapata tickets ni African Boy Store Sinza na Kariakoo. Ukienda sasa hivi unanunua tiketi yako pale. Wasafi Media Mbezi Beach, maduka yote ya Vunja Bei unaweza ukapata tiketi zako. Jonijo Air Sinza na Kinondoni, Big Daddy Store Kinondoni, Urban Mega Store City Mall Kisutu, McJuice Sinza Afrika Sana, Nifa Store Mwananyamala, Sanara Mikocheni na kwenye Nilipe app. Kwa wale watu ambao wana technology ya wanapenda kutumia mambo ya simu, hawataki kumove, ukiingia kwenye Nilipe app unaweza kununua tiketi yako pia. Na sehemu nyingine pia kwa Suti Bega Sinza tiketi pia zitapatikana hapo. Kwa watu wa Sinza wanaweza kupata kwa Suti Bega, mtaalamu wa beauty. Kwa hiyo pale unaweza kupata tiketi yako pia, na pia unaweza hapo pia ukapata na mtoko wako pia wakuja na hiyo siku ya tarehe 7. Ya, narudia tena vituo kwa haraka haraka. African Boy Store Sinza, Wasafi Media Mbezi Beach, maduka yote ya Vunja Bei, Jonijo Air Sinza na Kinondoni, Big Daddy Store Kinondoni, Urban Mega Store City Mall Kisutu, McJuice Sinza, Nifa Store Mwananyamala, Sanara, Suti Bega Sinza na Nilipe app. Na vituo vinaweza vikaongezeka kutokana na mazingira kama kutakuwa na ugumu wote wa watu, ila kama pia hutaki kumove unaweza kwenye Nilipe app ukanunua tiketi yako. So mimi nawakaribisha sana tarehe 7, waandishi wa habari wote, watu wote wenye mchango kwenye mziki, wapendwa wa burudani, Tarehe 7 ni siku sio ya kukosa. Trust me, ni siku ambayo hutakiwi kuhadisiwa. Karibuni sana.